Wadau, nimerudi tena, nimerudi tena kwa sababu hii story mimi kila wakati naenda the more I dig deeper kwa hii story ya mining na minerals ambazo ziko Kenya, inanifanya nakasirika sana, kwa sababu hii kitu inanifanya naona kwamba kumbe Kenya Mungu alikuwa amebariki nchi yetu na baraka za ajabu. Yaani Mungu alitubariki na ile baraka ambayo ile yenye shiti anasemanga Mungu umenibariki tosha. Sasa ni hivyo, Mungu utaniua na baraka. Mungu aliamua kuua Wakenya na baraka. Mungu alibariki Mkenya na baraka ya kila aina. Mkenya amebarikiwa design. Serikali yetu inatuibia usiku na mchana. Serikali kuanzia ya Kibaki, kurudi kwa Moi, kurudi kwa ya Uhuru na Ruto na hii ya Ruto, wamekuwa kituibia na rate ingine haieleweki. Turudi tuende hapa kwa topic, nisipotee sana. Hii inaitwa The Mining Act of Kenya 2016. Sawa? Hii ni sheria ambayo inatumiwa kuguide mining pale Kenya. Sawa? Mimi nataka kurudi kwa watu wangu wa Central, watu wangu wa Rift Valley, watu wangu wa Coast. Nimesema leo na target hao watu wa hizo mahali kutatu. Nataka watu wa Rift Valley, nataka watu wa Central na nataka watu wa Coast, kwa sababu nyinyi ndio mko kwa hii story na nyinyi ndio mnakuwa targeted. Ndio maana mnaona rais wenyu kila wakati anachezea tu Rift Valley. Gachagua naye anachezea Central. Kwa sababu ya nini? Wanataka kucheza na akili zenyu nyinyi watu wazee. Wanataka kucheza na mama zetu na baba zetu. Na haki ya Mungu hatutasimama tukiona. Tutafanya kila kitu ku make sure mpaka wazazi wetu wamejua tunaibiwa mchana. Haiwezi kuwa kabisa nchi yetu Mungu ameibariki na baraka za kila aina, na mtoto wa Kenya haezi soma, mzazi wa Kenya haezi kula mara tatu kwa siku, mtoto wa Kenya haezi pewa kazi nchi yake, anaambiwa ile kazi inaweza patikana niende Saudi Arabia akaosha nyumba za watu wazee, niende Saudi Arabia akakue maid huko, ni anaambiwa aende Japan akafanya kazi za kuosha nyumba za watu na kuosha wamama wazee, niende Germany akafanya kazi za kuosha wamama wazee, wakati nchi yetu imebarikiwa na baraka ambazo sizo za kawaida. Twende kazi. Hii inaitwa Mining Act of Kenya. Mining Act of Kenya inasema hizi ni sheria za mining, za vile mining itafanyika pale Kenya na vile hiyo mining itagawanishwa. Sasa mimi nataka tu focus hapa. Haya. Haja kwanza turudi kwa tuanze na watu, acha tuanze na watu wa Coast kwa sababu tunaanzia na Niobium. Coast, mimi nataka mniambie. Hii kitu imesoma hapa, tusome hapa chini na nyinyi. Kwale Kenya, the value of rare earth minerals recently discovered in Kwale County. Kwale County. Kwale County ni Likoni huko, ukienda mbele huko kwa Wadigo huko, ukienda pande ya akina Diani huko, hiyo area yote huko ndio Kwale kwa Wadigo. Haya. Sema tusome. The value of rare earth minerals recently discovered in Kwale County could be worth 51.2 trillion. 51.2 trillion. Mimi nataka niwafanyie tu hii hesabu tena kwa sababu hii hesabu inaniuma sana. Hii hesabu inaniuma, nasikia tu kuwashwa. Wadau, mnajua budget ya Kenya mzima ile yenye ilisomwa juzi. Juzi juzi June wakisoma budget. Hiyo budget ilikuwa ya 3.9 trillion. 3.9 trillion. Hii namba imeandikwa hapa ni 51.2 trillion. Imelala Kwale. Hiyo ni madini imelala Kwale, iko worth 51.2 trillion. 51.2 trillion. Sawa wadau. Deni ya Kenya yenye tunaambiwa tuko nayo, tunaambiwa tuko na deni ya tuseme hata 11 trillion. Hata chukua tu 11 trillion na budget ya Kenya uite 14 trillion. Chukua hiyo 11 trillion plus hii 4 trillion. Ushikanishe. Hiyo ni 15 trillion. 15 trillion hata ukitoa kwa hii 51.2 trillion, tubaki na pesa ngapi wadau? Tubaki na karibu 36 trillion. Sasa wadau, nataka mniambie kwa nini bado mpaka saa hii tuko na madini ambayo iko hapa juu, tunaambiwa iko worth 51 trillion, 51.2 trillion imepatikana Kwale peke yake. Haya, kienda Embu, watu wa Mount Kenya na wao nimefika kwenyu. Nyinyi na nyinyi mko na kitu inaitwa coltan. Coltan imepatikana iko Embu, imepatikana iko Isiolo, imepatikana iko Meru, imepatikana iko Laikipia, imepatikana iko Garissa. Walisema kaunti sita, sita hata sikumbuki ni gani, but ni hizo kaunti za area ya Eastern. Mimi nataka niulize hivi, kama tuko na hii madini yote Kwale, tumeona tuko na madini iko worth 51.2 trillion, na among zile madini zimepatikana kule. Na kwa watu wa Kwale ambao hamjajua inapatikana wapi, tusome hapa Kenya Rare Earth Mineral. Sawa, inasema Kenya holds massive potential as top rare earth mineral producer after the discovery of deposits worth 62.4 billion US dollars. Chukua 62.4 billion, hata upige tu na 100. Piga hata na 100, usiende hata kwa pesa mingi. By the way, hata usishinde ukijipea stress.
Usianze kupiga hiyo hesabu hata na a lot of money. Chukua tu 62.4 billion, hata usipige hata na 130 ama 140 yenye iko, piga tu na 100. Piga tu na 100 Mkenya. Uone hiyo ni pesa ngapi. Haya, sasa nasema chukua tu hata hiyo 64.2 billion US dollars. Piga tu hata na 100, piga tu na exchange rate ya 100. Hiyo ni 62 trillion. 62 trillion US dollars. Mimi nataka tena niwakumbushe budget ya Kenya ya kurun nchi yetu mzima, mpaka ile pesa yenye hao wendawazimu wanaiba na magunia ni 4 trillion. Tunaongea kuhusu 64 trillion. Hiyo ni Kwale peke yake. Hiyo ni Kwale peke yake. 64 trillion ya Kwale peke yake. Hatujaongeza hizi zote. Hizi madini zote zinapatikana Kenya. Tsavorite, hii Tsavorite tayari inamainiwa pale Voi na Taita Taveta. Hii coltan na cobalt nimeonyesha iko kaunti sita. Lithium iko. Hizi rare earth minerals ndio moja yazo, ndio hiyo niobium iko hapo juu. Inapatikana, ndio inapatikana Kwale. So hizi mbili zenye ziko hapa, hii niobium na rare earth minerals ndio zinapatikana pale Kwale. Niobium inatumiwa kutengeneza, kufanya chuma zikuwe strong. Niobium inachanganywa na steel ama chuma, inafanya chuma inakuwa strong. Coltan na cobalt niliwaambia coltan inatumiwa kutengeneza microchips na vitu za electronics. Cobalt inatumiwa kutengeneza batteries. Lithium inatumiwa kutengeneza batteries. Copper inatumiwa kutengeneza waya za stima. Graphite pia I think inatumiwa kutengeneza vitu za stima. Tantalum vitu za stima pia na chuma. Mimi nataka niulize, hii pesa iko wapi wadau? Hii pesa iko wapi? Kama Kwale peke yake iko na almost 80 trillion, 80 trillion worth of minerals ziko pale Kwale. Hatujaguza cobalt yenye iko Central. Hatujaenda Nyanza, Western, tuguze ile gold na minerals zile ziko pale. Rift Valley haijakuwa explored. Hii pesa iko wapi wadau? Tunadanganywa na mambo ya unga. Tunadanganywa na mambo ya fertilizer. Tunadanganywa na mambo ya upuzi. Wakati hawa jamaa wanaiba pesa. Wachana na ile pesa wameiba already. Wachana na ile 6.4 trillion wameiba. Wachana na ile 8.8 trillion wamekuwa wakilipa kwa hewa. Hii pesa iko, wadau. Hii pesa iko wapi? Hebu, kwani nyinyi hamkasirikangi surely? Nyinyi hamjiulizi hii 64.2 billion ya Kwale peke yake? Hii ni Kwale peke yake, hii ni Mrima Hill. Hii ni Mrima Hill, Kwale peke yake. Hiyo ni almost 60 trillion peke yake. Peke yake. Nyinyi mnajua 60 trillion inaweza, haki ya Mungu wa Kenya. We, wa Kenya, nataka tafadhali mnisikize. Zile barabara zote Uhuru alijenga na madam na mahospitali zile walifungua, zile vitu zote walifanya wakati Uhuru alikuwa president. Hiyo pesa yote ilikuja, I think ilikuja only 14.6 trillion. 14.6 trillion. Mnajua Kenya inaweza fanya na hii pesa 60, 80 trillion, 100 trillion? Mimi niliwaambia, ndarudia tena. With this kind of money, Kenya inaweza geuka ikuwe Dubai, New York, Amsterdam, Abu Dhabi, sijui wapi, kila mahali mali ni first world. Kenya inaweza geuka ikuwe first world in 10 years. 10 years imetosha Kenya igeuke ikuwe kila mahali kuna lami, kila county iko na hospitali, iko na level 6 kadhaa, kuna stima kila mahali, tunakuza chakula yetu, vijana, makampuni zimejaa Kenya, industries zimejaa Kenya, mpaka watu wanatoka nchi jirani kuja kuandikwa kazi Kenya. Waarabu, wa Emirati, wa Katari, wa Saudi Arabia, kwa sababu tu ya oil, oil peke yake na gas, hawalipagi tax. Waarabu hawalipagi tax. Waarabu wanakuwaga na pesa ajabu kwa sababu wanalipwa mpaka na serikali zao kwa sababu ya oil peke yake. Sisi tuko na madini mahali pamoja peke yake Kwale, tuko na madini ya almost 80 trillion Kwale peke yake. Hatuja count coltan, hatuja count cobalt, hatujaweka lithium, hatujaweka tin, hatujaweka graphite, hatujaweka copper, hatujarudi hata kwa soda ash ya Magadi, hatujaweka ile fluorspar yenye iko Kerio Valley, hatujaweka limestone, hatujaongeza gold yenye iko Central na Nyanza, iko Nyanza na Western na a bit of Rift Valley. Aki walai Wakenya, Wakenya tunaibiwa kama tumenyamaza. Na hawa jamaa bado wanatuambia mambo ya kukopa, wakati nchi yetu iko na pesa ajabu, pesa ambayo hata haiwezi hesabika. Nimewaambia hii pesa ni pesa labda ubebe na container. 80 billion, 80 trillion ni pesa labda uwekewe kwa macontainer ubebe. Hii pesa huwezi za kubeba. Aki Wakenya manze, tuamkeni wadau. Manze tunaibiwa mchana kama tunaona wadau.
Tunaibiwa mchana mchana peupe tukiona.